Ujambo?
Jambo.
Kwema?
Kwema.
Mtoto wangu Haisam umemwona wapi hapa?
Haisam nimekutana naye ndio. Kwa tunacheza.
Ehe.
Kuna mama ametokea. Huyo mama alivyotokea mara ghafla akayeuka akamchukua na Haisam. Baada mimi nikaja zangu naelekea nyumbani.
Ndio unaelekea nyumbani?
Ndio.
Ni pale maeneo yale pale?
Ndio.
Ah, basi sawa. Mimi ngoja nimwangalie mwanangu hapa.
Haya.
Haya bwana.
Haya.
Na bado utapuyanga puyanga sana, utatembea sana, utakuja kufanikiwa kumpata mwanao Firauni we.
Yaani bora ulipokuja mwenyewe umejileta leo. Yaani leo mimi nakutafuna wewe nakutafuteni, ujue unamtisha nani hapa kumtisha? Wewe unaangalia sura ya kutisha, mimi natishika. Nielewa? Naanza na wewe kuanzia leo. Bado hao wenzako nao pia. Na bora ulipokuja mwenyewe umejileta leo. Sasa nakula kama nyama. Pumbavu mtupu wewe.
Na thubutu uone. Uwezi. Naona wewe vitu ishaishindwa kaamua kumleta mtu. Na utafeli hivyo hivyo.
Sasa sikiliza, kawaambie na wenzako. Mmoja baada ya mwingine na wasakeni, mmoja baada ya mwingine nakula nyama. Safari hii nimeamua. Na mtoto wangu nitampata.
Na mimi nasema uniwezi na utakuja kuniweza.
Washirikina wachawi. Mchawi mshirikina mdogo wewe.
Mwanangu, gea pesa yangu.
Pesa gani?
Oya, ni gea yangu mwanangu.
Hela gani?
Nimekuvumilia, nimechoka gea yangu.
Hela gani?
Hela gani au sio? Kwa hiyo unazima data au sio? Oya, ni gea yangu mwanangu. Nimekuvumilia, nimechoka pesa yangu na muda mrefu kwako najua ni gea pesa yangu. Yangu mwanangu, oya. Oya, ni gea yangu mwanangu. Oya, mimi sichekeshi, leo mimi sikuelewi, nataka pesa yangu. Ushaelewa? Oya.
Hebu mwachie huyo. Vipi?
Mzee namdai huyo hela yangu.
Unamdai?
Namdai pesa yangu huyo.
Unamdai shilingi ngapi?
Namdai 30,000.
No, anakudai
Na huyu anidai mimi.
Oya mzee, sikiliza.
Kwani unatania Namjua.
Oya kwanza mzee nikuulize, unamjua huyu kijana? Unamjua?
Eh.
Bila shaka hapa tulipo itakuwa tayari nimekwisha kuleta sehemu salama.
Ndio. Eh, hii sehemu kweli.
Na unakumbuka nyumbani kwenu?
Ndio napakumbuka.
Unakumbuka?
Ndio.
Basi sawa, hauna haja ya kuniogopa. Mimi nimefarijika kukuona uko salama kwa sasa, na nikutakie maisha mema, ukaishi na ndugu zako, sawa eh?
Sawa.
Wacha mimi niondoke.
Be, ni mimi hapa.
Yangu.
Hey.
Jamani, huko natoka wapi?
Kuna mkaka alionisaidia ndo amenileta maeneo haya hapa.
Yaani wifi wewe jamani. Sina kufika juzi hapa jamani. Hivi ni wewe kweli jamani?
Jamani, mimi mzima, angalia mimi mzima jamani, sijafa. Ni mimi.
Tulikuzika wifi jamani.
Hapana, mimi sijafa, mimi mzima.
Kwa huko uko unaelekea wapi?
Na sasa hivi nilikuwa naelekea nyumbani.
Basi tuongozane twende wifi yangu, nimefurahi jamani wifi.
Haya, sawa. Sawa.
Yaani wewe. Hivi ni wewe kweli jamani?
Mimi hapa.
Mimi siamini kwa kweli kabisa kama ni wewe.
Ni mimi.
Eh, wifi yangu. Pole kwa matatizo.
Asante wifi.
Kwani ilikuwaje kuwaje jamani? Eh, ilikuwaje kuwaje hivi? Maana haya ni mazito makubwa sana sana. Eh, mpaka umekufa tumekuzika. Yaani mpaka mimi hapa ninapokuona hapa. Hata mimi kama siamini kama ni wewe. Yaani kabisa.
Ni mimi hapa.
Yaani siamini. Ngoja kwanza nikushike shike kidogo. Maana yaani siamini.
Jamani, mimi hapa, unioni hapa?
Hebu niambie ilikuwaje kuwaje yani? Ilikuwaje kuwaje maana niweze kujua.
Ya, kwa maelezo mimi niliyoyapata ni kama nilifariki. Baada ya hapo kuna mkaka alinisaidia, kaenda akanichukulia dawa, nimepona, akanitibia mwenyewe.
Kwa hiyo siku zote ulikuwa unaishi kwa yule kaka.
Ndio.
Ama kweli wachawi wanalao jambo. Basi sawa, ngoja nikakuchukua kitu chochote kitu pale dukani. Ah, ah.
Mtoto, nyumbani wapi? Ni pale. Sawa, nenda. Nenda ndani kabisa.